Ni uchunguzi uliorekodi uhalisia wa mambo katika hospitali kuu ya rufaa katika Afrika ya Mashariki na Kati. Uchunguzi ulibaini akina mama wakilazimika kutumia vyoo vichafu, hapa kukiwa na matapishi, wagonjwa wengine wakilala hoi kwa sababu ya maumivu. Akizungumza na Citizen Nipashe, mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Kenyatta amepinga kwamba hapa kuna vunda na ni hatari kwa akina mama na watoto wao.
I was quite disappointed in terms of what was brought in in part of the cleanliness of the hospital, the management of the hospital generally, the labor ward. Because one thing we should bear in mind is that labor ward is a ward whereby it is possible for mothers to bleed any time. But the thing we do, and this is what we have done at Kenyatta National Hospital, is to ensure that you have as many staff to support in that area. We have also gone ahead to even support our nursing team in terms of taking in as many locums to ensure that they are not working with so many mothers at the same time, just to maintain reasonable nurse-patient ratio.
Kenyatta ndiyo kwa sasa inabeba mzigo wa mgomo wa wauguzi hasa kaunti ya Nairobi na viunga vyake, kwa sababu wagonjwa wengi wanaelekezwa hapa. Na anakiri kwamba ni kweli idadi ya wagonjwa inawapa kizungumkuti.
We are doing the best within the situation to ensure that though there are very many patients, we go out of our way to ensure that we give them the best that we can give. We have not had any crisis in terms of water, in terms of the cleanliness of the institution. No, I say with no fear of contradiction that there is none.
Kwa kawaida Kenyatta huwa inapokea akina mama 30 hivi kila siku. Sasa kuna takriban akina mama 80 wanaolazwa hapa kila siku. Akina mama hao ndio wanaolazimika kutumia kitanda kimoja kwa sababu vitanda havitoshi. Hali ilivyo katika hospitali ya Kenyatta ni kielelezo cha jinsi utepetevu katika kushughulikia mgomo wa wauguzi unailemaza hospitali ambayo kwa kawaida inapaswa kuwa ikishughulikia wagonjwa wa rufaa. Swali kuu likiwa ni lini sekta ya afya italainika na kutekeleza wajibu wake pasipo vuta nkuvute. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.